Karibu sana kwenye Tinga namba 1. Hii ni Uhondo Online TV. Mimi naitwa Fadhili Komba. Moja ya story ambazo zimemeke headline kupitia mitandao ya kijamii ni story ambayo inamhusu mtoto wa Kajala ambaye anaitwa Paula Kajala. Mtoto huyo alizaa na P-Funk Majani, moja kati ya watayarishaji wa muziki wakubwa. Sasa ilionekana clip video Paula akiwa na Rayvanny wakiwa faragha na Rayvanny, na ikazua utata mkubwa sana kupitia mitandao ya kijamii. Hapa nazungumzia Instagram. Sasa mara baada ya kuvuja kwa clip ile ya video ambayo wao walionekana kama wako faragha hivi, na kukazuka utata mkubwa sana kupitia mitandao ya kijamii hususan Instagram. Kajala aliweza kuandika waraka mzito kabisa, lakini pia aliweza kumtuhumu Hamisa Mobetto, na Hamisa Mobetto pia aliweza kumjibu Kajala na kusema kwamba mtoto wako alikuwa ameniomba lunch, kwa hiyo na mimi nikaona sio vizuri, nikawasiliana na wewe na wewe ukaniruhusu kwamba nimtoe lunch, na sio siku hiyo ambayo alienda kwa Rayvanny, hapana. Kwa hiyo ni maneno ya Hamisa Mobetto ambayo alikuwa ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Haikuishia hapo, lakini pia Harmonize Konde Boy Mjeshi ni miongoni mwa watu ambao pia walikuwa wamecomplain mara baada ya kusambaa kwa video hiyo katika mitandao ya kijamii. Harmonize amemjia juu Rayvanny kutokana na kile kitu ambacho amekifanya na kusema kwamba Rayvanny ni msanii mkubwa sana, kwa nini amekifanya kitu kama hicho kwa mtoto ambaye anatarajia kuingia form 5. Sasa tuachane na hizo zote zilikuwa zimepita. Sasa kubwa zaidi ambayo ni ya leo imetoka kwa Kamanda Mzee Mkavu, ameweza kuposti clip ya video ikimuonesha Harmonize
Umeona? Ah, masiara brother.
Umeangusha kitu gani?
Ni mfuko hapo shati. Hapana, sioni. Nimeiweka. Lakini unakumbuka nilikugaia, unajua? Unajua? Eh, nikaiweka.
Kwenye cover hujaweka?
Hapana, sijaweka. Tena ni afadhali kidogo angalau ungepiga picha.
Angalia kwenye cover.
Hiyo inasaidia. Lakini muhimu lazima uwe nayo wenyewe original. Sio hiyo copy hiyo. Na hiyo copy sasa. Mbona masiara? Na brother yule.
Hamna.
na kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: Exclusive. Leo mapema saa 5 kamili asubuhi Harmonize alienda kituo cha polisi Kawe kufungua kesi dhidi ya Rayvanny. Kamanda Mzee Mkavu anasema alionekana na Kajala pamoja na mzee wake Kajala na Paula ambaye ndo anadaiwa kuwa muhanga kwenye hili sakata. Sakata ni zito aise. Anasema huenda ule waraka wa Harmonize ulioandikwa kwa sababu tayari ameshajihakikishia kesi ipo. Du, story inaendelea, inasema sasa hapo bado kuna mtoto mkuu wa Nyange kuingilia kati, maana msanii wake yupo matatani. Hii itakuwa beef kubwa sana. Yote kwa yote tuwaombee ndugu zetu. Hivi ndivyo ambavyo alisema Kamanda Mzee Mkavu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Yeye pia ameweza kutusanua na clip video ambayo inamuonyesha Harmonize Konde Boy Mjeshi akiwa pale katika kituo cha polisi Kawe. Hii inaweza ikawa ni moja kati ya beef kubwa ambayo haijawahi kutokea hapa nchini Tanzania kuhusianisha wasanii wawili kati ya wasanii ambao wanatoka katika record label mbili, kati ya Konde Gang Music Worldwide pamoja na WCB. Na ikumbuke pia Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao walishapita katika mikono ya WCB. Sasa hivi Harmonize tunamwona mara nyingi sana yupo na Kajala. Sasa Harmonize pia anawezekana akawa anatetea upande wake, upande wa mama, kama ambavyo tunajua mapenzi yana nguvu. Stick around with Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba. Subscribe Uhondo TV for more information. Mimi naitwa Fadhili Komba. Kesho nayo ni siku.
Umeona? Ah, masiara brother.
Umeangusha kitu gani?
Ni mfuko hapo shati. Hapana, sioni. Nimeiweka. Lakini unakumbuka nilikugaia, unajua? Unajua? Eh, nikaiweka.
Kwenye cover hujaweka?
Hapana, sijaweka. Tena ni afadhali kidogo angalau ungepiga picha.
Angalia kwenye cover.
Hiyo inasaidia. Lakini muhimu lazima uwe nayo wenyewe original. Sio hiyo copy hiyo. Na hiyo copy sasa. Mbona masiara? Na brother yule.
Hamna.